Waheshimiwa wabunge mliopo hapa, Mheshimiwa Hamisi Tabasamu, Eric Shigongo na Mheshimiwa Mnyeti, mwakilishi wa mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, wenyeviti wa CCM wa wilaya waliopo hapa, katibu tawala wa mkoa wa Mwanza, waheshimiwa wakuu wa wilaya mliopo hapa mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TEMESA, mtendaji mkuu wa barabara Tanzania TANROADS, mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA, viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, wakuu wa ulinzi na usalama, viongozi wangu wa dini mlioko hapa, waheshimiwa madiwani, wageni waalikwa, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wana Sengerema, naomba tupunge, tuinue mikono wote. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu viongozi na wageni waalikwa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo. Naomba niwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika hafla ya utiaji saini mkataba wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Sengerema hadi Nyehunge yenye urefu wa kilomita 54.4 na ujenzi wa kivuko kipya cha Buyagu Mbarika. Ndugu wananchi wa Sengerema na wa Mwanza na kanda ya Ziwa pamoja na Watanzania wote ambao wanatufuatilia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vigumu sana kwa mtu anayefanya mambo makubwa, mambo ya maendeleo, mambo ambayo wananchi wake wanayahitaji, inaweza kuwa ni ngumu sana yeye mwenyewe kuyasemea. Kazi yetu sisi tunaomsaidia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kumsaidia kazi, lakini pia kueneza na kuwaeleza wananchi yale ambayo anayafanya, kwa sababu kesho na kesho kutwa watu wanaweza wasijue ni kitu gani Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anafanya na kuwafanyia kazi Watanzania hawa. Naomba kwa uchache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tunashuhudia kazi kubwa ambayo iko mbele yetu, mageuzi makubwa ambayo yanakuja kwetu kwa Wanasengerema, kwa wana Misungwi na kwa Wanabuchosa. Uwepo wetu hapa ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu, ametoa kibali tuwepo hapa kufanya tukio moja kubwa sana la kihistoria. Ndugu Wanasengerema, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana kaka yangu mbunge wa Sengerema Hamisi Tabasamu. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu yangu Alexander Mnyeti, mbunge wa Misungwi. Nimshukuru sana ndugu yangu rafiki yangu mbunge wa Buchosa Eric Shigongo. Na mimi naamini baada ya tukio hili safari za kwenda kwa Mheshimiwa Profesa Mbarawa, katibu wa ujenzi, kuja kwangu walao zitapungua. Hayo ndiyo matumaini yangu, walao zitapungua. Japo nilichokuwa nafikia naona ni tofauti, leo yamekuja mengine. Tunahitaji barabara ya Mwanangwa, Misasi, Solwa, Mwakitolyo hadi Kahama. Tunahitaji barabara ya Sengerema kwenda Kamanga. Tunahitaji barabara ya Busisi Ngoma kwenda Nyang'hwale. Lakini bado tunahitaji kurefusha barabara kutoka Nyeunge kwenda huko Kahunda kwenye Mambao. Mimi ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi ambaye namsaidia Mheshimiwa Profesa Mbarawa. Nini Dr. Samia anakifanya? Utashi wake na maono yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano anaamini ili Tanzania iendelee, moja ya kitu muhimu sana ni kuwatengenezea, kuwaboreshea na kuwajengea miundombinu. Na kama mlivyomsikia mkuu wa mkoa, wizara hii ndiyo inayosimamia miundombinu ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu ya anga na miundombinu ya majini. Na sisi wana Sengerema na wana Mwanza na wana kanda ya Ziwa, tuna ziwa, tuna barabara, tuna viwanja vya ndege, lakini pia tuna reli. Na katika hayo maeneo yote Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa sana ambayo hata nikitaka kuyaelezea mpaka kesho sitamaliza. Kanda ya Ziwa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera, mikoa hii yote inaunganishwa na ziwa kwa sehemu kubwa. Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza ameamua kujenga vivuko vipya vipya kabisa ambavyo viko kwenye ujenzi. Kivuko kipya cha Kisorya Rugezi, kivuko kikubwa kuliko kilichokuwepo, lakini Nyakaliro Kome, Bwiro Bukondo, Ijinga Kahangala hakikuwepo hiki, Ijinga Kahangala. Lakini kakaangu Tabasamu alikuwa ananipa taarifa za Buyagu Mbarika kila kunapokucha. Leo tumetia saini, wananchi waliokuwa wanapata adha kwa miaka nenda rudi, leo Tabasamu asema miaka 50, leo mwanga umeonekana. Sasa watakuwa wanavuka kutoka Buyagu kuja Mbarika. Na hii kazi ni maono, ni utashi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba kwenye ziwa ambapo uchumi mkubwa, mawasiliano makubwa ya wanakanda ya ziwa wanategemea ziwa, ndiyo maana ameamua kuongeza vivuko vingi vipya vikubwa, lakini vile vyote vilivyokuwa vibovu anavikarabati ili viweze kufanya kazi kwa haraka, kwa uhakika na kwa usalama. Hii yote anayofanya kazi ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara katika Afrika, daraja tunalojenga hili la Kigongo Busisi ni kati ya madaraja matatu kama si manne marefu katika Afrika, kilomita 3 daraja urefu wake. Na tunapoongea hapa tunategemea Februari mwakani daraja likabidhiwe, watu waanze kupita juu ya daraja Februari mwakani. Tunapoongea daraja liko 72%. Wakandarasi hao hakuna wanachomdai Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye anachowadai ni kazi. Kila walicho ameshawalipa anawadai kazi. Tuko 72%, na niwakumbushe tu daraja hilo likikamilika litakuwa limegharimu takriban bilioni 716, bilioni 716, mahali ambapo sasa tulikuwa tunatumia masaa 2 mpaka 3 kuvuka, sasa itakuwa ni kati ya dakika 5 mpaka dakika 10 umevuka. Na hii ndio anayowaambia Dr. Samia Suluhu Hassan, ili watu wafanye biashara kwa uhakika, kwa uharaka na kwa urahisi, ni kuwajengea miundombinu wezeshi, mojawapo likiwa ni daraja ambalo naamini utakuwa ni mkombozi mkubwa sana, si tu kwa Wanasengerema na Mwanza, Lakini kwa Watanzania wote ambao wanafanya biashara kupitia ukanda huu wa kanda ya Ziwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeongelea swala la MV Mwanza, meli kubwa kuliko meli zote, meli kubwa kuliko zote katika Ziwa Victoria, ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba abiria kwa mara moja abiria 1200. Itakuwa na uwezo wa kubeba tani 400, magari 20 madogo na magari makubwa matatu. Ina kumbi hata za mikutano humo ndani kwenye meli, na itakuwa inatembea kwenye miji ile mikubwa, Mwanza, Bukoba hadi Port Bell kule Uganda. Kwa hiyo ni meli ya aina yake, ni meli ambayo Mheshimiwa Rais anataka ziwa hili watu waweze kufanya biashara kubwa na kwa uhakika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesikia wakielezea changamoto hasa mneki wangu wa visiwa. Dr. Samia Suluhu Hassan amefufua meli inayoitwa MV Clarias, ambayo meli hii sasa itafanya katika visiwa vyote vitakapohitajika na kuona vina umuhimu, vikiwemo visiwa vya Ghana na Zanzibar mpaka Nyamirembe kule. Vituo hivi vitakwenda, meli hii itakwenda mpaka kule Muleba. Lengo ni nini? Ni kwamba watu hawa waweze kuunganishwa, ili mtu akitoka Mwanza akitaka kwenda kisiwa fulani, akitaka kwenda Muleba, akitaka kwenda Nyamirembe kule Chato, aweze kusafiri na kufanya biashara, ikiwa ni pamoja na kupita katika visiwa mbalimbali. Na yote hii Dr. Samia anataka watu wapite kwenye vyombo ambavyo ni salama, vina uhakika na vinapita kwa uharaka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya miradi mikubwa sana niitaje kwa haraka haraka ambayo tunaendelea nayo, ambayo tunaisimamia sisi kama wizara kumsaidia Mheshimiwa Rais, ni pamoja na kujenga barabara kubwa ya lami. Manake ilani ya Chama cha Mapinduzi inatueleza watano tunapoongea, na mwakani watakabidhi hiyo kazi. Lakini Kigoma pia ilikuwa haijaunganishwa kutoka Kigoma, Uvinza, Kaliua, Tabora kwenda Dodoma makao makuu. Vilikuwa vipande vibaki viwili, Kasilangwa Chagu mkandarasi yuko site, Malagarasi Uvinza mkandarasi yuko site. Mama anataka kuwaunganisha watu hao, lakini pia kuna wakandarasi wa Kigoma kwenda Uvinza, Uvinza kwenda Mpanda, na hapo atakuwa sasa mikoa yote ameunganisha. Na hiyo ndio sera ya Chama cha Mapinduzi na hayo ndio maelekezo. Lakini nchi na nchi karibu zote tumeungana kwa kiwango cha lami, na baada ya hapo sasa tunakwenda kwenye barabara za kimkakati, biashara, barabara za kiuchumi, na hizi ndio tunazoziona sasa. Tunajua ili kuinua uchumi wa wilaya ya Sengerema Buchosa, hii ni barabara ya kimkakati, ni barabara ya kiuchumi, ni moja ya barabara ambazo tumezianza kuzijenga. Kwanza ipo kwenye ilani, ni ahadi ya viongozi, sasa tumeanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Na niwahakikishie TANROADS hao tunaowasimamia tuna zaidi ya kilomita 36,000, lakini zilizojengwa kwa kiwango cha lami ni kilomita 12,000 tu. 12,000. Sasa unaweza ukaona barabara ngapi hazijajengwa, lakini leo Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ana mapenzi na Wanasengerema, ni eneo la kimkakati, ameleta barabara ijengwe, na mimi niwapongeze wenzangu kwa kupata hiyo barabara. Kazi kubwa umeifanya kumshawishi Dr. Samia Suluhu Hassan atoe kibali barabara hii ijengwe. Hongereni sana wana Sengerema. Baada ya kusema hayo, sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalizie hotuba yangu. Niliona niwe na maneno hayo ya utangulizi ili wananchi wajue yapi yanaendelea katika ukanda wao huu ambao wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unausimamia.